Ah, karibu bwana mganga siri.
Ah, bwana shakaribia bwana mganga wapi ndugu yangu? Ah, bwana shakaribia kwema lakini.
Ah, kwema eti ripoti.
Ah, mganga wapi ndugu yangu nazingua tu.
Ah, bwana wewe.
Mambo yenyewe sasa kwa tafalani.
Kivipi?
Bwana nimekuja hapa tatizo langu kidogo. Nimepata bwana kibibie kimwali.
Mara umepata bwana kama ukaanza kuchanganya kidogo.
Kibibie kimwali cha Marekani.
Ehe, mzungu.
Ya mzungu.
Ehe.
Hasa yule bibie ambaye nimtumie picha.
Mm.
Masuala WhatsApp sijui nini, TikTok sijui nini, nataka aone sura yangu, tabasamu nini.
Mhm.
Sasa nikajanganya ndio nini nipo kwa mpingo hivi na hali yangu hii.
Mm.
Nikaona pale mwanangu pale masuala kutengeneza picha sana najua.
Ndio.
Na ile pengo naliona hivi.
Mm.
Nataka ile litoke likajina la kawaida, si unajua pale na vinywele nywele vya kizungu nini ile, hata kitizama hivi anaona ile huyu mzungu mwenzangu.
Ndio.
We Alfa. We Alfa.
Kisura.
Abe.
Kumbe upo hapa.
Sasa inawezekanika swala hilo?
Hata ukitaka jino la mbuzi la ng'ombe si tunaweka, lakini
Ala binadamu tuna vinywele nywele kidogo ile hadi vikucha kucha, yani hadi uchekeji wa kizungu, unajua kibongo bongo.
yani kila kitu kitakuwa fresh ndugu yangu.
Kibongo bongo akicheka kama wewe amekula mlenda.
Ila sasa angalia hapo tunakutengeneza, siku ndo unakutana naye live utakuwa unanuna muda wote.
Ni papa samadi.
Basi nilikuwa na haraka haraka hapa, nimepita hapa, hata sijaangalia kisimani kama kuna mtu.
Uko pale wapi?
Mimi nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu mara moja hapo.
Mm.
Kuna swala fulani hivi kanitafuta hivi, nilikuwa naenda kumwekea sawa.
Okay.
Niambie.
Ah, sawa, ila sasa vipi kuhusu yule langu? Maana kimya.
Bwana kwanza fanya hiyo kama inawezekana fanya hilo.
Inawezekanika mwanangu.
Kweli?
Yeah. Gani?
Bwana gharama.
Eh?
Gharama hiyo inawezekana. Naweza kutoa gharama hapo kwa siku, nashangaa ndo yale yale.
Mm.
Unamuonesha bibi anakimbia anajua sokwe.
Mm. Wewe mwanangu usijali kwa sababu wewe ndugu yangu na tunafahamiana muda mrefu na leo umeamua kuja hapa, lakini kumbe umekuja kwa jambo la heri.
Ndio.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo jambo lako wewe andaa chochote utakachojaliwa, mi fresh, lakini kazi yako mimi nitaifanya.
Bwana wewe haina shida.
Sasa umesikia, kwa sababu nakuwa na wateja wengi hapa. Ila ili jambo liwe vizuri zaidi, sawa? So uende urudi. Umesema ile ambapo kwa shati. Nikupige kabisa picha, unaiacha hapa naifanyia naitengeneza mimi, baada ya kukamilika unakuja na cha kilichokuwa changu nachukua picha yako.
Hiyo ina shida mama mwenyewe bwana haya.
Ndio.
Mpaka nimekuja kuuliza hivi na maana mzigo wenyewe hela yenyewe iko nyumbani au mfuko wa shati. Maana nimekuja hapa kama jambo tunaweza likawezekanika basi tukarekebisha.
Ndio. Yaani linawezekana kabisa, ondoa hofu.
Jali bwana, sema kuna mambo hapa katikati yameingiliana, hususan katika swala langu la usafiri.
Mm.
Gari yangu bwana ilipata matatizo, ila usijali, nipe kama siku mbili hivi nitakuwekea sawa.
Kweli?
Kweli, yani hata simu mwenyewe usinipigie, mimi nitakuhakikishia mwenyewe nakuletea.
Ah, kama kweli.
Haya poa basi, mimi ngoja
Bwana hiyo ina shida.
Basi ikiwezekana tukapige picha, ukienda kufuata hela kama kwa nyumbani,
Ah, sio kwa hivi nilivyokuwa bwana wewe, ngoja nikapambue kwanza kidogo mambo yaendelee nani leo.
au sio? Sawa.
Bwana kazi njema bwana.
Na kwako pia ndugu yangu.
Ah, nashukuru bwana.
Karibu sana.
Asante bwana.
Hai bwana, umeadimika sana.
Bwana tupo.
Mpaka mpate mademu wa kizungu ndo mnatafuta.
Bwana uubizo na wenyewe mpaka waende Zanzibar.
Wa?
Kinone ndani ndani huko.
Aisee.
Makotokola Zanzibar hiyo.
Haina shida ndugu yangu. Naona sasa hivi umekuwa chibonge.
Bwana wewe, nguo tunajazia tu hizi.
Ila umeongezeka na pengo.
Ng'ombe huyu.
Ng'ombe pembe hilo. Da, pole sana ndugu.
Kama maziwa kuna haina shida.
Pole sana ndugu yangu.
nifike hapo mara moja alafu hivyo yani.
Sawa, mimi ndo maana namaliza maji hapa kampeleke mama.
Ningekusaidia sema na haraka kidogo, si unajua.
Mm.
Poa, si ngoja nifike hapo basi.
Sawa bana, kawasalimie.
Poa.
Ah.
Mwanangu, nimekuita hapa. Na mambo naona kama siyaelewi saizi, naona kama vile yanaenda ndivyo sivyo. Kuhusu maisha yetu. Naona kaya yanayumba.
Lakini mama, babu alituachia ofisi. Imekuwaje? Mbona sielewi hapo kati?
Ofisi mjomba wako kaifilisi. Kabaki mweupe kama tishu, kakosea masharti, kaambiwa asivute bangi, anavuta bangi mpaka kilingeni. Kwa hiyo mama, mizimu imemkataa. Ile ofisi saizi haifanyi kazi, yani ni mweupe pe kama tishu ninavyokuambia mwanangu.
Sasa mimi kuna msichana mmoja hivi namfuatilia. Na sio kama nataka nimchezee, mimi nataka nimwangalie kwanza kama katulia afu nimuoe, umeona?
Umuoe. Ndio.
Sema sasa kuna mjomba wake huyo, mjomba wake Jao.
Ongea na simu kwanza.
Simu imeingia samani. Umeona? Oya vipi? Fresh wapi hiyo mwanangu? Nielekeze ndugu yangu. Hey. Amna, ongea na Vise hapo fresh. Ongea na Vise hapo fresh. Da, sema sasa unasikia sasa? Hapa kuna brother nimekuja kuongea naye kuhusu jambo fulani hivi, nitakucheki basi kama dakika 3 hivi, dakika 4. Nakucheki ndugu yangu. Haya, poa familia. Haya.
Toba labda. Ndio maana siku hizi mambo ndi sawa. Yaani ile dawa ya mvuto kupandikega nyuma ile imeharibika kabisa.
Sasa sikiliza mwanangu, wewe hapo ulipo kwanza unaita, yaani bila ile dawa ya mvuto, sijui mvumba vumba, sijui mpata hela, sura yako mwenyewe tu mwanaume akikuona lazima adate. Kwa hiyo cha kufanya mi na wasiwasi kitu kimoja, wewe unashindwa kuwadai hela wanaume, yaani wakisha kuchukua, yaani kwambia tu hela yangu unaogopa. Sasa sikiliza, ukishampata mwanaume ni cold. Kama mkiingia guest niko nje, mkimaliza tu hataki kukupa hela yako mama, navana naye. Sawa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Ndo uchangamke sasa, hiyo kisura chako ukielewa sasa sivyo. Hiyo mishombe shombe yako ile siku zile sijui wanaume yako ile hamna kitu. Yaani ovyo kabisa, mambulula hawana hata hela. Wamefululiza hapa kupishana pishana, wewe mimi nikajua wana chochote. Mimi ndefu tu kwa uchafu wa sumaku. Usiniahidi afu kaniangusha, unanijua mamako. Mimi masiala kwenye pesa sipendi.
Tayari. Umeona sasa? Mimi niko na shida na yule mtoto. Sema sasa mjomba wake ananisumbua kweli yani.
Ndio.
Mjomba wake akinifuma pale nini, anizingua. Kuna nikasema sasa niongee naye kwa sababu yeye mkubwa mwenzake unaweza mkongea afu mkaweka sawa yale mambo.
Kapata mwafaka. Sawa, kwanza nikwambie kitu kimoja. Japo unaweza ukasema kwamba mjomba wake anakusumbua, lakini mimi nasema kwamba mjomba wake yuko sahihi. Yuko sahihi kwa sababu gani? Kwa sababu yule ni mtoto wa watu, binti. Kama kweli una dhamira na nia hiyo, wanaelezea kwamba fuatilia taratibu zinavyohitajika. Ukikamilisha zile taratibu ukizifuatilia, hakuna anayepinga. Lakini mnavyokutana chochoroni, kinachofuata inamaanisha wewe wanaweza akakupiga hata kukuitilia mwizi. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo juu ya jambo hilo, kama umekuja kwa ajili ya kuweza kuomba ushauri kwangu mimi, basi ninachokushauri zaidi ifanyike taratibu.
Hasa hapa sasa unakuwa kama unaniponda mimi, sababu mimi ndo ndugu yako ujue.
Na
Alafu ile tatizo ananifanyia mimi hapa. Sasa unamteteaje?
basi nikwambie kitu kimoja, wewe jipange, tafuta pesa. Si umenielezea mimi na unahitaji msaada kwangu? Tafuta pesa na mimi nitaweza kuonana na kijana, nitamuelezea juu ya jambo hilo. Mimi nina imani litakaa sawa.
Ndio.
Hata huko niseme unapohitaji msaada wangu mimi utauona, lakini sio kama hivyo uchochoroni kwenye midizi. Haitakiwi hivyo. Taratibu haziendi hivyo.
Kwa nimekosea kisheria.
Kwa hiyo hali halisi ni hivyo.
Basi.
Sijui umenielewa vizuri?
Sawa basi bwana kaka, mimi shida yangu ilikuwa ni hapo hiyo.
Basi.
Namtaka yule mtoto yule nimuoe, sema ndo mjomba ananipiga piga mikwala, sasa nikaona hii sio kaka.
Na swala la hilo la mjomba niseme, niachie mimi.
Simu yako isiishe salio. Yaani ukiona una salio mama niambie nikuunganishe kifurushi. Nimepata huko kimwanaume guest gani namba ngapi? Nje. Nipo.
Kwenye kivaranda. Nanyonya ice cream mama, ukitoka tu kazingua humu ndani mama, akitoka ni naye. Sawa? Hey, hawanijui.
Sawa.
Wana kuvurunda vurunda kwa fua wakupi hela. Usiniangushe nakwambia, na uzingatie ninalokuambia. Sawa mamangu? Eh?
Sawa, nitafanya hivyo.
Wewe mwanangu mzuri, una sura mwenyewe mamako nilikuwa navutia hatari wanaume hivi. Hey.
Mimi huyo mjomba nitaonana naye.
Sawa. Hamna shida.
Haya. Pokea simu kwanza.
Simu inaita tena.
Ah, leo naona simu zako leo.
Mchumba nyewe ndio huyo ananipigia hapa.
Ongea naye.
Haya niongee naye. Si niongee naye hapa hapa.
Wewe tu unavyoona.
Halo?
Habari.
Salama za kwako?
Safi,
Freshi, si wewe?
niko poa, niko poa. Niambie.
Mbona kimya sana? Vipi swala langu lila hela? Maana tangu nilivyokuambia ni kitambo kweli mpaka sasa hivi.
Ah, ile issue mimi nafukuzia hapa ndo naforce mazingira. Yaani usiwaze kuhusu hela, usiwaze. Mimi ndani ya siku mbili tatu nakufanikishia hii.
Lakini ni muda, si unajua mwenyewe na mahitaji yangu.
Ndio najua, yaani usiwaze, mimi nitakopa, nitafanya chochote, nataka mshahara nitaingia mradi nipate hela, si unajua?
Aya, kama kweli ndio maana nakupendaga hivyo hivyo.
Wewe kuwa na amani kabisa, kila kitu nitaclear hapo, utakuonyesha mimi nitakopa, nitafanya nini, kila kitu. Si unajua wewe ndo mama mtu wangu bwana. Wewe ndo mchuchu naikuelewa, wewe ndo kidali changu, mama mtu wangu. I love you so much.
I love you too. Sasa ukishaipata naomba unipigie simu.
Mapema sana mama mtu, mimi nakopa hata jioni hii fresh, nitaenda pale kausha damu, nitachukua mipunga pale nini, nitakuletea hapo.
Basi sawa, siku ambayo utakayoipata utanipigia simu, tutakwambia mahali gani tukutane.
Poa, usiwaze mama mtu, nakupenda sana yani.
Aya, poa.
Ah, poa.
Bye.
Ah, poa mchumba, baadaye.
Aya.
Nakupenda eh.
Nakupenda pia. Mngejua nyewe.
Ndugu yangu, kuna kitu kimoja hapa nimekuita ambacho naweza nikasema kama nataka uweze kunisaidia, ambacho kitu hicho chenyewe kinahusu utaratibu wa ndoa, na ndugu yangu anataka nikamtolee barua, lakini kila ninavyochanganua katika akilini mwangu juu ya swala lile, mimi kidogo liko kinyume na uwezo wangu.
Ndio.
Hivyo dhumuni kubwa nilikuwa nahitaji ili swala unisaidie wewe.
Basi sawa.
Oa Luka.
Ah.
Vipi hapo?
Fresh inakuaje?
Ah, kuja na fly kweli.
Uko poa mwana?
Sema nini njoo mara moja.
Unachotakiwa cha kufanya, unaandaa barua, unaweka pesa kidogo ndani, kisha unaipeleka, alafu ndo tutajua taratibu zitakazofuata.
Sawa. Basi sawa, kama ni hivyo, manake nilitaka niweze kulitambua hilo. Kwa hiyo hili jambo likiwa vyema, mimi nitakuona, lakini nahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako.
Basi sawa, haina shida, kwa sababu hilo ni jambo la heri, tutashirikiana.
Basi mimi niseme tuko pamoja, kubwa zaidi ni hilo. Haya, shukrani sana ndugu yangu.
Sawa.
Nipe kwanza kwa.
Ili hapa ili kwa heshima.
Sema mimi na shida mwanangu.
Shida gani?
Na shida shilingi 50,000.
Sababu mwenyewe na shida na hiyo 50,000 kishenzi mwana.
Sasa lako ndo hilo, wewe sema nini kama hutaki wewe sema tu. Sio kana kwamba unaanza kuleta nayo.
Ah.
Mimi na shida na hela na una shida na hela, au sio?
Yaani 50 una shida na wewe. Na mimi na shida nayo hiyo hiyo. Yaani ningepata 50,000 ningekunyama.
Ah, sema wewe mwanangu, wewe sometime wewe mwanangu unapenda kunifelisha.
Sio kufelisha kweli mwanangu.
Oh, shaanza.
Ah, sasa mimi nikufiche nini mwanangu?
Yaani mimi nina shida na wewe una shida, au sio? Baridi sema sinajua umeamua kunikazia ila poa.
Sio kama sitaki kukupa, sina hela.
Wewe
Ningekuwa na hiyo hela ningekugea.
miausho sema nini usimamia ubaya ubwela. Fresh mwanangu.
Ah, siko kazini. Siko kazini mwanangu.
Fresh wewe endelea.
Sema nini?
Nini?
Wewe mwenyewe mwanangu tafuta kazi ya kufanya. Wewe sasa unapenda hivi afu vitoto vitoto nini na hichi kirangi chako utakufa vibaya.
Ah, kwa mimi napenda hivi ila wewe mwenyewe naye una. Fresh haina sema nini wewe fresh.
Tafuta michongo.
Kausha mwenyewe una hela vile vile.
Oye.
Kwema lakini.
Ah, namshukuru Mungu.
Ndio.
Vipi shehe wangu?
Ah, kwema sasa.
Eh.
Bwana, kwanza lile jambo lako nimetoka kulishughulikia muda si mrefu.
Ehe.
Ehe, lakini kikubwa zaidi kwa kipindi kule nimeacha majukumu, lazima kwanza nikuulize wewe umejipangaje juu ya jambo hili?
Da. Yaani kusema kweli mpenzi wa Mungu, mimi hapa nipo sina hata mia. Sina hata mia mbovu. Yaani kila kitu mimi nakutegemea wewe hapa.
Sasa ndugu yangu, mimi nikwambie kitu. Kwa jambo hilo ambalo unalozungumza kwamba ukweli litakuwa bado. Kwa sababu unavyozungumza kwamba tulianze kulifanya jambo hili, pesa huna. Mimi sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa wewe ni bodaboda, kimbiza, ukipata pesa nitafute. Kwa awamu nyingine mimi nitaenda. Alafu wewe ndio unaoa.
Ndio.
Lazima kila majukumu wewe uzingatie. Sijui umenielewa vizuri? Kwa kikubwa zaidi ni hicho.
Sawa, sasa yaani unajua mimi wana akili zangu siwezi kwa zinawazaji. Yaani mimi nilijua kwa sababu yule mtoto ananielewa. Sawa. Ukishaenda wewe pale kama mshenga, wale wakishakubali, wakishakujua wewe mimi nikijamii nikijitambulisha, watanipa yule mtoto kwanza nikae naye afu huko na force force. Unajua tena boda hizi za mkopo zenyewe hizi.
Cha kufanya, wewe tafuta pesa.
Sawa. Sawa.
Ukishaipata utanitafuta awamu ya pili, tutafanya juu ya jambo hilo.
Nafanya.
Sijui umenielewa vizuri?
Kwa nini kwa 50,000 labda 30,000
Lazima cha kwanza itangulie kule posa.
posa.
Barua iandikwe na mule kwenye barua lazima chochote kitu kiwepo.
Mambo ya hela hayo.
Basi sawa.
Sawa shangu, mimi nashukuru sana.
Haya, kazi njema bwana. Mimi ngoja nifike hivi kwanza.
Nashukuru sana bwana. Haya sawa ndugu yangu, nashukuru sana ndugu yangu.
Haya.
Kumbe kuoa ni hela nyingi hivyo. Alafu watu wanaoa unamuoa miezi 7 tu kashajezana kuzaa.
Hilo jambo ujipange.
Ah. Wanawake hapa bwana, singekuwa tunatolea mahali bwana. Si sawa. Mtu namuoa siku 2 tayari mshagombana.
Oh, yeah. Walisema mwaka huu sitoboi na wengine wakazusha sikuoi. Walisema mwaka huu sitoboi na wengine wakasema sikuoi. Wewe ona sasa wanaumbuka, sura zao zimewashuka.
Mala mama.
Eh, poa.
Vipi mpenzi?
Fresh tu niambie.
Safi uko poa?
Nani poa?
Ah, nimekuita muda sana lakini naona kama umechelewa hivi. Shida nini?
Ah, ningekuwa na kazi kidogo nyumbani.
Ah, okay. Sawa sasa mi lengo langu la kuja leo tofauti na siku zote ninazokujaga. Leo nimekuja na jambo langu.
Jambo gani?
Nimeshaongea na yule ndugu yangu kuhusu swala kuja kutoa posa kwenu ili niweze kukuoa. Mimi nishachoka hii kuja kuja hapa baba wako ananikimbiza mjomba wako ule si mjomba wako. Kwenda kuna intelligence, kwa hiyo mimi nataka nikuoe kabisa.
Unioa tena?
Sasa wewe unapenda maisha yako kama mimi na wasiwasi hapo kama hivi tunavyokaa hapa. Sijao hivi.
Ah, mi bwana, mi bado bwana, mi sitaki sasa hivi kuolewa.
He? Kwa sababu
Yaani umri huu mimi naolewa kabisa, yaani mi bado mdogo bwana, mi sitaki.
sasa Kidawa. Mimi nakupenda. Wewe si unanipenda mimi? Sasa unafanya unashindwaje kwa sababu mimi ndo nimeshajipanga na nimeshatafuta pesa nije kuoa kutoa mahali nikuoe. Kwa hiyo ukisema bado mdogo
Yaani mimi mi bado bwana, bado.
basi sawa, sasa tufanye kitu kimoja. Mimi nitakuvumilia, mimi nakuoa afu unaenda kukulia nyumbani kwangu.
We, yaani mimi nikakulie kwako. Yaani unioe sasa hivi mpaka nizeeke kwako. Ah, hapana. Badilisha bwana.
Sasa Kidawa. Kwa hiyo unataka yani mapenzi yetu tutaishiaje sasa? Tutakuwa hivi hivi kila siku hivi hivi kila siku mpaka tunazeeka au inakuwaje sasa?
Ah, mimi naona mapema sana bado.
Mapema bado. Kidawa unakuwa na kweli. Kwa sababu gani? Wewe siku hizi tumeongea kila kitu fresh lakini hauna mtu mwingine unani nani?
Ah, sina bado.
Sasa sikia. Mimi sio kesi. Mimi ngoja nikaforce mazingira yangu nijipange pange. Nitakuja tena kukuambia. Ila fikiria kabisa. Unajua kabisa mtu wangu anahitaji nini? Sawa. Mimi nataka nikuoe kweli. Wewe mama mtu kabisa nyumbani tupike pakua. Haya masuala kuja kuja hapa kwenu kuibaiba hivi. Siku nitakuja kuitwa mwizi nitapigwa mimi.
Lakini mimi naona bado. Sio kwa nimefikiria kwanza kunioa mapema.
Sasa Kidawa, mimi nakupenda na wewe unanipenda, sawa? Alafu sasa zile mishemishe zangu za bodaboda hizi mambo mengi nakuwa natoka toka. Umeona? Kwa najua ukiwepo pale nyumbani mazingira kufagia, sio kuchota maji na nini, utanisaidia. Kwa hilo ndo jambo ambalo limenifanya mimi niweze kufanya mpango huo. Nikaongea na blaza pale ili tuje kufanya process za nyumbani kwenu pale nije kuoa. Kwa sio kwa ubaya lakini.
Mimi bwana nilichokiona bwana, mimi naona sasa hivi muda bado.
Ah.
Dawa na feli kweli. Sawa basi, sio kesi. Sababu hapo penyewe unaona tulivyokaa hapa, watu wanapita pita hapa na tuone na kwa sio kweli. Muda hujafika tutaongea basi. Takuja tena kwa mara nyingine.
Halo. Ah, sawa. Sawa.
Nani tena alikuja?
Hamna, kuna tatizo kidogo imetokea. Kwa hiyo nenda, tutakutana baadaye.
Nyumbani.
Eh, sawa, baadaye tutaongea.
Kuna nini kwani?
Ah, wewe nenda bana, tutaongea baadaye. Nitarudi sasa hivi, subiri kwanza.